Huyu mtoto achukuliwe, mtoto achukuliwe. Inua, nyinyi mlio hapa, inua mikono yako. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Betty, tuombee mamako kwa sababu kuna mishale mama anarushiwa ya mauti. Ha?
Ni kweli.
Ni nini?
Hata juzi mama alikuwa mgonjwa sana.
Ati?
Juzi mama alikuwa mgonjwa, anasikia tu vitu vikitembea kwa mwili haelewi.
Kuna mishale mamako anarushiwa ya mauti. Hiyo inaisha leo in the name of Jesus. Wewe Mungu wetu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana akufungue kutokana na uchawi uliofanywa kwa hiyo kisima. Somebody pray, anza kuomba, mlilie Bwana. Hapo ndipo maisha yenu ilifungwa. Wewe ni Mungu wetu. Mighty name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. Na kufungua leo. Naharibu huo uchawi. Naharibu huo uchawi. Naharibu huo uchawi. Naharibu huo uchawi. Huo uchawi kwa kisima. Yote kuchomeka. Fire, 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 fire. Naachilia moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Naharibu huo uchawi. In the name of Jesus. Nafungua maisha yako. Na kufungua in Jesus name. Be free. Out. Unaweza ukafunguliwe, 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 ukafunguliwe. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. I set you free. The name of Jesus. Be free, be free, be free, be free. Funguliwa leo, funguliwa leo. Roho ya mateso, come out, come out, come out. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Funguliwa leo, funguliwa leo. Na vunja huo uchawi, huo uchawi ukaharibike, ukaharibike leo hii, huo uchawi ukaharibike, huo uchawi ukaharibike. Kutoka leo hakuna kilio tena, kwa jina la Yesu. Nimekuweka huru, uchawi usikutese kwa jina la Yesu. Kuna hii familia, sijui kwa nini Mungu anatupeleka kwa families. Kuna hii jamii ambao tunapoongea saa hii kwenu nyumbani hakuna amani kabisa, hata kuongeleshana na ndugu yako, dada yako imekuwa ngumu, hauelewi nini kinaendelea nyumbani. Kuja hapa, kimbia.
Brother yangu amesema akienda nyumbani anaenda kukatakata mama yangu vipande tatu.
Ati
Ni kweli. Brother yangu ameambia mama yangu akifika nyumbani anaenda kumkata vipande tatu. Akaniambia ambia mama, anasikianga tu kwa TV na redio. Lakini mi naenda kumkata, nikimaliza mi nakufa pia.
Anataka kuwa mama. Si nimetoka kumwambia kuna mishale ya mauti kwa mama. Wangapi wamesikia nikimwambia? Nipe mkono. Ni Mungu wetu, ni Mungu. Mama yako atakufa. Wewe, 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 wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza. Oh, wewe Bwana, tunasema Yesu, Nyoka, nyoka, nyoka. Ni nani huyo? Sumbuliwa na nyoka kwa ndoto. Kimbia hapo. Nimerudisha amani kwenu. Nimerudisha amani in the name of Jesus. Nani huyo wa nyoka? Because nikiombea watu hapa naona nyoka. Narudisha amani. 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 Jesus name. Nyoka. Nyoka tatu kwa compound. Katika jina la Yesu Kristo, roho zote za vita na adui hawa watatu wanaopiga hii familia mahali walipo, tunatuma moto in the name of Jesus. Au nyoka wakafe na baraka ikarudi. Amen. Baba, amani, amani kwa hii familia, amani kwa hii familia. Nimeng'oa uchawi uliopandwa kwa familia, uchawi uliopandwa kwa boma yao, kuwasambaratisha na kufunga maisha yao, ikashike moto sasa, ikachomeke sasa, ikachomeke sasa, ikachomeke sasa. Huo uchawi, moto hiyo, moto, moto, ninachoma huo uchawi, ukachomeke, ukachomeke, ukachomeke. Hiyo uchawi uko kwao nyumbani, natuma moto, moto hiyo, moto hiyo, fire, fire. Nafungua kila moja kutokana na huo uchawi, nafungua kila moja kutokana na huo uchawi, kila uchawi kwa boma yao ikachomeke. Nafungua kila moja. Magonjwa ya kichawi ninayaondoa leo hii katika jina la Yesu. Enda na usirudi. In Jesus name. Mwache. In Jesus name. Out. 1, 2, 3. Namaliza nguvu kwa magoti. Haya, nenda. 1, 2, 3. Ishiwa nguvu, nenda. Mwache tu. Mwache tu. Nenda. It's over. Wewe
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza.
Kuna mtu uko hapa unadai mtu pesa, na hiyo pesa ni kama unaona amekataa kukupa. Kuna pesa unadai mahali, sijui nani ukimbia hapo. Leo unalipwa, kimbia, unaenda kulipwa. Na wengine mtastukia tu message kwa simu ta so wewe nimekurudishia hela zako, ulipwe, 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 ulipwe. Yes, ulipwe, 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 ulipwe.
Vita kutoka Uganda. Kutoka Uganda. Inafuata maisha yako. Unatoka wapi?
Uganda.
Hizo vita inakuacha. Naona vita kali kutoka Uganda. Na hiyo ndio sababu siku nyingi unaota sana na nyoka.
Last time but last time niliota na nyoka. Like I was sleeping with a man. Na amenihandle hivi mkono.
Haina. Come out! Come out! Come out! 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 Come out! Come out! Toka ndani yake, nenda. Moto hiyo toka. Roho ya uchawi, kila nguvu za giza kutoka Uganda, toka nenda, toka nenda, toka nenda. Roho ya nyoka, hangaika ukienda, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, chomeka, chomeka ukienda, fire, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, chomeka ukienda, chomeka ukienda, chomeka ukienda. Kila mmoja sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Wewe unayemtesa huyu binti, nenda na usirudi. Be free in Jesus name. Mateso imefika mwisho. Nasikia Bwana akiniambia nikwambie mateso imefika mwisho. Na kuna kitu Mungu atafanya kwa maisha ya mume wako. Kuna contract atapata. Sasa naona akijenga hii ghorofa kutoka chini hadi juu.
Ni kweli naotanga akiwa na contract, akiwa anapata ghorofa anajenga. Kuna siku niliota ati wewe umekaa kwa kiti, then yeye ghorofa hizo ni kama ghorofa zako na
Umekuwa Ghorofa zangu zikuje haraka.
mbili. Sasa ni yeye amesimamia, alafu mimi nikapita na watoto, ukanipea pesa, ukaniambia enda ununulie watoto soda.
Sasa leo ndio siku hiyo ndoto yako inatimia.
Amen. Amen.
Mungu amefikisha mateso.
Amen. Amen.
Take it. The name of Jesus. Mafanikio. Mafanikio kwa mume wako. Mafanikio kwa mume wako. Mafanikio kwa mume wako. Mafanikio kwa mume wako. Kwa jina la Yesu. Jesus name. Wewe ni Mungu. Inua mikono yako namna hii.
Unanibariki na nyumba yangu. Wiki hii ikawa wiki ya baraka na ushindi na mafanikio kwa maisha yangu. Hamna aibu kwa maisha yangu wiki hii. Asante Yesu. Baba, ninawabariki, ninaomba uzima, naomba baraka juu yao wanapoenda nyumbani, amani yako ikatembee nao, kibali chako iwe nao. Na Baba, naomba uwepo huu ukatembee na wao hadi manyumbani mwao, iende na wao kwenye biashara zao na kwenye kazi zao. Natangaza kwamba Bwana watarudi wiki ijayo na mafanikio. Hata Baba, tunaomba kwa ajili ya serikali yetu, tunaomba kwamba Bwana ukawape hekima wakati huu ya kuweza kuongoza nchi hii bila mapendeleo na bila ubaguzi. Wacha kuwepo na amani. Baba, tunaomba kusimwagike tena damu ya vijana wetu. Tunamwombea Mheshimiwa Raila, Bwana utaguza moyo wake ya kwamba atashuka chini, rais wetu pia atashuka chini, na Baba hawa wawili wakapatane, wakutane, waweze kuongea kwa ajili ya amani ya taifa. Baba, mapenzi yako ikatendeke katika taifa hili. Tunakushukuru Bwana kwa kile unatenda. Kwa jina la Yesu nimeomba. Mungu akubariki. Tukutane on Friday kwa msaada wa Mungu. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Hata wewe unayenitazama, Mungu akubariki. Amani ya Yesu iwe nawe. Pokea baraka, pokea ushindi katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Shalom.